Ndugu Mashinji kama mojawapo ya viongozi wa kisiasa hapa Tanzania, na kauli yake si kauli ya mtu wa kawaida, huenda labda kama mimi. Kitu kimoja niseme, na nimefarijika sana, na mara zote hasa sisi kwenye Chama cha Mapinduzi huwa tunanyong'onyea, ni pale ambapo kazi kubwa sana imefanyika katika nchi yetu ya Tanzania, na kwa mifano ambayo ipo na inafahamika, na mifano mingine naweza kusema imevunja rekodi ya historia tangu baba wa taifa mpaka uongozi huu wa awamu ya tano. Yako mambo ambayo ya kimaendeleo kabisa ambayo yamefanyika kifani kipindi hiki, na rai yangu na ingekuwa Watanzania wote tukasimama pamoja, tukashauri, tukakosoa, tukakosoana, lakini tusitofautiane kiitikadi kama nyenzo ya kutuchelewesha Watanzania kupata maendeleo makubwa katika taifa letu. Unapoona Watanzania wenzetu, sehemu ya viongozi tena kutoka vyama vya upinzani, wakati mwingine wanatuelewa vizuri zaidi, huenda hata ambavyo sisi wenyewe tunajielewa, ni jambo la kufariji sana. Mimi binafsi mtu wa imani nasema jambo la kumshukuru Mungu sana. Unapopata mtendaji mkuu kabisa wa chama cha upinzani anaeleza umuhimu wa kuja pamoja kama taifa, kwanza kuwa na uelewa wa pamoja kwamba Watanzania wanataka maendeleo, Watanzania wanataka wapige hatua, Watanzania wanataka shule nzuri, wanataka barabara nzuri, wanataka vituo vya afya vyenye huduma na kila kitu. Unajua bwana CCM ina mambo yake fulani. Umependeza sana na hongera sana, hongera sana. Na mimi nilikuwa najaribu tu kusema ya kwamba mimi nimefarijika sana, na mimi naweza kuweka maneno mengi, lakini leo najikuta tu nakosa na maneno. Mimi nikuhakikishie kwa niaba ya wakuu wa chama wakiongozwa na ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wake wawili, katibu mkuu wetu ndugu Bashiru Ally Kakurwa, kwa niaba yao na kwa niaba ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, mimi siku ya leo nimekupokea rasmi. Karibu sana Chama cha Mapinduzi. Na hivyo sasa ninaelekeza ngazi zinazofuata waweke utaratibu mahususi wa kukusajili wanachama wako kwa mujibu wa katiba, kanuni na taratibu ambazo tumejiwekea.
Asante sana.
Nikupongeze sana, nikwambie daktari, kama ambavyo umeeleza vizuri sana, nchi hii inahitaji watu wengi zaidi ambao wana uchungu na maendeleo ya Watanzania, ambao wanatambua ya kwamba tumechelewa. CCM imepewa dhamana kipindi hiki na Watanzania itoe maendeleo. Basi tukiungana kwa pamoja tukapiga hatua kubwa, nina hakika kwa maelezo haya umesema Tanzania itapiga hatua kwa haraka na yale maendeleo ambayo Watanzania wanayatarajia yatafika mapema zaidi. Nikupongeze tena na tena na tena sana. Karibu sana Chama cha Mapinduzi, tuko pamoja na Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amen.
Asante.